Fresh.
Niko poa kabisa.
Harakati zinaendaje?
Fresh.
Naona leo una furaha furaha sana.
Of course namshukuru Mungu kwa ushindi nilioupata. Sijajua wenzangu, je, wataweza kupindua meza?
Jina lako kwanza nani?
Naitwa Getruda Julius.
Unatokea wapi?
Natokea maili moja.
Simba leo imeweza kushinda goli 1-0, goli la General Moses Phiri. Mechi ya pili, mechi ya kwanza mliweza kushinda goli 3-1 pale Angola. Kwako ushindi wa leo umekupa raha gani?
Yaani najisikia nina furaha kupitiliza. Namwomba Mungu aendelee kunijalia furaha iendelee kwa zaidi.
Mchezaji gani amekuvutia katika kikosi cha Simba?
Jenerali Moses Phiri.
Kwa nini Moses Phiri wakati kuna Clatous Chota Chama, Mohamed Hussein Tshabalala na Babu Onyango?
Yule ni jenerali, yani jenerali. Shanielewa, Jenerali Moses Phiri.
Mambo vipi kaka?
Ah, safi kabisa, fresh kabisa.
Uko fresh? Naona shangwe leo ni kubwa kabisa.
Ni kaida yetu fulani, kaida yetu sisi wana Simba, ni kaida yetu furaha, hatujakosea matatizo sisi.
Mmeshinda goli 1 dhidi ya 0 dhidi ya Primeiro de Agosto. Kwako inakupa raha gani wakati mkiwa na aggregate ya goli 4-1?
Mimi nafikiri watu hawajui, sisi ndio Nyerere Day sasa. Sisi ndio Nyerere Day. Yaani ni goli moja tumemkumbuka baba wa taifa, sio wale waliovaa jezi ya Nyerere. Sisi ndio tumemkumbuka Nyerere.
Wale waliovaa jezi kina nani?
Ah, upande wengine ambao hatujui kama atarudi huko. Hatujui, maana Yanga ni kama vyumba vya gesti. Leo chumba kimejaa, leo vyumba havipo. Ndio Yanga walivyo sasa hivi.
Moses Phiri amekuwa akiendelea kufunga. Ameshinda kule Angola, lakini amefunga tena Dar es Salaam. Alifunga kule Malawi, kafunga tena Dar es Salaam. Kwako Moses Phiri, una neno gani la kumwambia?
Mimi la kwanza sio Phiri tu, kwanza namshukuru kocha anavyomwamini. Kocha amemwamini kiukweli na kazi amefanya kweli. Phiri ni mtu ambaye anajua sehemu yote atacheza Phiri. Tunamwombea kila laheri kila sehemu anapoenda. Sio Simba, tunaombea kila laheri chini ya Mgunda wavuke na Matola.
Kocha Mgunda ametiweka historia nyingine akiwa kama kocha mzawa kuipeleka Simba katika hatua ya makundi. Kwako neno lako kwa uongozi wa Simba ni lipi?
Sio wa Simba tu, kwanza kwa serikali yenyewe. Kama Mgunda walimwamini timu ya taifa na Simba tumemwamini klabu yetu. Mgunda ni mtu mkubwa sana na historia iko kwenye kalenda. Mungu ambariki, aendelee kuandikwa milele.
Naomba nimalizie.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Angola, kwanza kama nitambulisha kwanza Angola tumalamba kama ramba ramba ya Azamu.
Tambulishe kwanza.
Ya Azamu ulambe.
Mmeshinda goli 1-0 dhidi ya Primeiro de Agosto mechi ya pili.
Bwana. Sio shida. Kikubwa ni kuwatoa kwenye mchezo na tumefanikiwa. Ushinde 10, 50, kikubwa umewatoa kwenye mchezo. Kuingia unafikiri tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Kama tunaenda makundi, kwa nini Simba tusherekee? Tunawakula kama pipi ya Bakhresa.
Lakini mwanzo mlikuwa mnajitapa kabla ya mechi mtawapiga goli 4, wengine goli 5, wengine goli 3, lakini mmepata goli 1 tu. Kwako unajisikiaje?
Naisikia fresh kwa sababu waliowapokea wamewasaidia. Nakumbuka daima wapinzani wetu wa Simba ni watani wetu, ni Yanga tu daima, utoporo. Na tunaambia hivi, tumemaliza sisi mechi yetu, wajipange wao, wana mechi yao na Sudani. Wasudani wanavaa kanzu kule, wanaona meza. Kumbuka wale kama wao, wale wao hawana mikeka, wale kama wale wa Sudani wanakala mikeka. Kwa hiyo wajipange.
Shukrani sana.
Sisi tunawapenda watani wetu, lakini wasishobokee mambo yetu ya Simba. Sisi ni wa Simba, ni wa Msimbazi, watoto wa Mo Terigeni. Tunapenda timu yetu ya Simba na tutaishi kwa ajili ya Simba.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.